Najuza nimepata Cindy anachanga 60,000 ya school fees. Comment section inamwandikia
Wacha hata mimi nimetoka huko 60,000.
Haya, comment section inamwandikia wewe utaomba hadi lini? Tu comment ilikuwa inaandika na cheka. Baba mwingine amepanda,
Wachana huyo mwingine amepanda hapo juu akamwomba namba yake, alafu akamwambia wewe na hiyo kichwa bombulo umengoja tu nikutumie 15K upe.
Alafu watu hawamuadvise Jennifer, hiyo shule ukienda class ingine fees inafika hadi 100,000, wanamchangia 60K alipe fees.
Eh. Mm.
Nimeandika hapo na second term atatoa wapi?
Mm.
Mimi ningekuwa Cindy, ningekimbia kwa pesi yangu, singepeleka mtoto kwa hiyo shule expensive, ningetafuta tu bado hapo hiyo area. Ah ah, tunataka tu inyama. Ningekuwa Jennifer Cindy juu
Lakini hebu nikuulize, second term na third term atatoa wapi?
Ndio mimi najiuliza Jennifer, ningekuwa Cindy ningepeleka
Kama 60K ni first term, second term, third term.
comment section, how can you 60,000 and you are not going to work? How
Eh, bwana na ufanyi kazi. Eh, hiyo nayo pia mnaekea watu mashida zenu pia.
siwezi, I swear siwezi. Najua
Ai, nani ati auze kuma? Hata kuuza kuma yezi lipia mtoto 60K per month.
haya Jennifer, hiyo ni first time wewe unaiongelelea.
Kwa hiyo ni first term peke yake.
Next next year, next year fees ni kama 80 90. Niambie.
Guy, guy. Hiyo shule ni expensive. Eh,
Hiyo nyinyi mnajua hiyo shule kweli? Jennifer, jua hiyo shule inakwanga hapa
naijua, si ninye tulipitanga hapo siku ingine hapo.
very expensive. Naijua very expensive school.
Ai, na bado rent uongezee we nyakwar.
Unajua wenye wako wenye, wenye wako na Cindy wa huwa wamguide vizuri.
Mzigo ya kujitakia.
Ni Rofin. What about next class? Atalipa na nini? Mtu unapea mtu advice na unaambia mtu Jeni.
Jamani, jamani yaki. Nani mi nyakwar, kuna kitu nasemanga. Mi naishingi maisha hata sahi TikTok ikifinywa, naweza jilipia rent, naweza kula. Hakuna haja niende kwa nyumba ya 50,000 juu napewa lion ni cash out nilipe rent ama niko na mtu mwenye ananilipia nikiachwa ama watu magifters wakienda naweza bado jilipia hiyo rent.
Unajua hata kama amenunua uniform, mi sioni shida. Angefanya hivi, angetafuta hapo tu bado, lakini iko cheap kidogo.
Hadi kuna shule inaendanga mpaka na basi hapo kwake, lakini unatafuta shule.
60,000 and you are not working. You are there.
Wacha nikwambie Nyakwar,
Ungekuwa chini.
nini shule ikiwa expensive si kumaanisha ina perform.
60 for the whole term, the term peke yake ni 60. One term.
We,
Jennifer, one term ndio
we. Mimi kama juzi, mimi kama jana nililipa 21,000 karibu mkundu upasuke.
bwana. Mimi naye pondi wangu wako kwa kanjo nalipa 6,000. Imeisha. Niko kanjo nalipa 6000. Imetosha. Umesikia? 6000.
Na mtu unapata mwenye anachangia mtu kama hiyo pesa, mtoto wake ako kwa shule ya kanjo analipa 3K peke yake, una kutumia mtu 10K na mtoto wako ako kwa shule ya kanjo,
Mimi mtoto wangu si hata kuchanga si mbaya, kusaidiwa lazima tu watu watamsaidia, lakini angeenda cheap, angepeleka mtoto shule yenye kulingana na uwezo yake, unaona, kulingana na uwezo. Imagine second term ifike tena uanze kulia, third term ifike unaanza kulia.
Na mnachangia mtu mwenye ako na amelalisha haria kwa nyumba 60K, bado anataka mtoto wake akuwe na maisha kubwa. Lakini hata kama mtoto wangu aliitwa kilema sahii ako shule na wake ako kwa nyumba, mtoto mwenye aliita kilema sahii yuko shule anasoma. Liam wangu ametoka shule sahii na sijamchangishia pesa.
Nipa, kuchangiwa kuchangiwa sio mbaya, maza, kuchangiwa sio mbaya, lakini juu anajua situation sahihi ya online, asijiweke pressure ya mtoto wa tajiri. Una run at your own pace, ndio usikuje kukufa juu ya depression.
Eh.
Unaona? Umeona Jenny? Hello.
Kula.
Yeah?
Yaani mimi nikuje tu nichangishe tu 70,000 yani nilipie Liam school fees alafu next month nitoe wapi?
Sawa, yaka
Nianze kuambia aje tena?
Wariko, au, kata. Nipe ingine.
Jeni, nyamazisha mdomo juu niko kwa live yako.
Sasa mimi
Kiniona kwa live yako ni block huko.
Wewe nyamazisha mdomo. Ni ukinipata kwa live yako ni uniblock. Juu hata siwezi kuja kwa live yako msichana mchafu.
Tuchange guys, tuchange, tumchangie tukimpea advice. Kuchanga si mbaya, mtachanga najua, lakini unamchanga ukimpea advice, unamwambia mimi nakuchangia, lakini usiishi maisha ya kujipea stress. Enda tu kwa affordable school yenye uta afford without help ya watu, sawa?
Nyakwar ni plug wig. Nyakwar wig unaulizwa wig kwenye umetoa.
Wig nitawambia kuchanga, tutachanga bado, we will changa, lakini unachanga ukimuadvise jamani. Kuchanga tutachanga, tutachanga hadi 90K hii mwezi. Lakini tuchange tu tukimpea advice. Watu wako na ropoa hii TikTok.
Plug wa wig, waambie nauza wig.
Plug wa wig na kupea tulia kidogo. But tunampenda by the way, tunampenda. Mi nitampea advice kwingine. Atafute affordable school. Hai, we mi niko kwa hoteli. Hebu munipeleke polepole. Mimi unajua Pondi ako Kanjo, government school. School fees ni 6,000. Textbook ni free. Apondi ako kwa government school.
Ati ni nini wanga inauma akichangiwa? Natasha Mueni, kuna mtu amekataza mtu asichangiwe.
Ah, wachana na Mueni. Mueni ako na depression. Bravin wangu. Hiyo kizungu unaona anapiga kubwa kubwa. Fees ya Bravin is around 15,000 per term. 15,000. Na hiyo kizungu kubwa kubwa hiyo. Na anaandika kila kitu kama mtu wa class 3. Shule yake ni 15,000 per term, per term. Umesikia? Per term. Apondi 6,000. Textbook free. Transport free. Kayole nalipa nyumba 10,000. Kayole nalipa nyumba 10,000. Pressure ya social media ni noma, inavunjia watu maboma. Hata inipati depression. Bora nikule mayai na sukuma na lala nyororo. Hakuna haja nikule fry na maneno imenijaza kichwa, maneno Nyakwar ni free, free zone. Roho yangu ni free, competition sina. Hiyo kidogo ndio najua kujipanga nayo. Siwezi kujaribu kukufa bure ni konde juu ya TikTok. Mtoto anaenda shule kubwa kubwa na sina kazi, sipeleki, sipeleki, sipeleki na kuombaomba na tap tap, sipeleki. Na venye mimi sijui kulea online, ati sasa imefika end month naanza hivi. Enda, sipeleki. Naishi kwa nyumba ya 10,000 Kayole na inyeshi, nyumba yangu inyeshi. Hapo ndi wangu wa government school. Bravin fees yake ndio naona ni mingi 15,000. Hata naonanga ni mingi 15,000 hiyo ya Bravin ni mingi. Ni venye shule ni mzuri, teachers ni wazuri, alafu munipe stress kwa hii TikTok. Atipeleka mchuu shule ya 60,000 tutakulipia. Mtamlipia hadi lini? Mumekataa kumwonyesha how to fish. Sasa mmebaki mnachanga 24/7.